Hili tozo mimi niliomba lifutwe kabisa, lisiwe kwa mkulima, tuendelee na tozo zile za kawaida. Hii tozo hili ni kubwa, kwanza inatuumiza sisi wakulima, hatuna haki. Kilimo cha tumbaku ni kilimo kigumu sana, kinaanzia kina miezi 9 unaanza vitaro kufikia kupanda, kufikia kukata, kuchoma, kufanya nini, kuingia kwenye matembe. Yani kazi ile ni ngumu mpaka kufikia kwenye soko, mtu wameathirika watu wengi, sio kufikia mpaka leo tunakatwa ovyo ovyo namna haifai. Tunasikitika sana na hilo.
Kodi iwe ina maandalizi. Hawa watu wanalipa kodi maeneo mengi, wana nyanja nyingi za kulipa kodi. Haina sababu ya kuwakamua mwaka huu mahala ambapo walikuwa hawana taarifa napo. Kwa hiyo kimsingi nilitaka niseme mwaka huu niiombe serikali itumie hekima na busara iweze kuwarudishia wakulima hawa hela ili waweze kujikimu na maisha ya nyumbani. Walivyovizalisha vyote vimeisha kwenye madeni. Kwa hiyo hiki ndio kilikuwa kinaenda kwa ajili ya kulelea familia na ndio serikali imechukua. Mimi nilikuwa naiomba, silazimishi kwa sababu kodi ni lazima, lakini sio kwa mtindo.
Serikali iangalie zao la tumbaku ni zao ambalo kimsingi limepunguza uzalishaji wake. Ukiangalia takwimu mwaka 2010 nchi nzima tulikuwa tunazalisha tani 250,000 za tumbaku, lakini kwa miaka hii zao la tumbaku ni tani 60,000 mpaka 54,000, linazidi kushuka. Kwa kuongezeko la makodi kama haya, nchi hii zao la tumbaku linakuwa na kodi nyingi ukilinganisha hata nchi kama vile Malawi na Zambia. Zambia wanalipa kodi 6 tu, lakini kwetu tunalipa kodi zaidi ya 16. Kwa hiyo na unapozidi kuongeza makodi kama hayo ndio unazidi kuliua zao la tumbaku ambalo linatuletea fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo serikali iangalie namna nzuri ya kufanya makodi kama haya wahamishe katika mazao mengine, isipokuwa kuondoa kabisa katika zao letu la tumbaku ili kulifanya zao liendelee kukua.